Shukuru sana Kennedy Songasonga, yeye ni one term, anajulikana Kenya mzima, yeye ni one term na one term lazima Ruto aende Sugoi. Vile alitoka huko atarudi huko, na this time round atarudi tukipiga sherehe. Sikudanganyi Ruto, tuko kadi tena mbaya sana ndugu yangu, tuko kadi ndio hii. Hii ndio inafanya uende nyumbani, si yako, unaenda nyumbani. Na this time round ni kubaya. Nataka kumwambia Ruto hivi, nasikia kama wengine wanamwambianga hapa two term, two term, two term. Hiyo ni right yao. Na Ruto uko na hakika watu wanachange watu hapa, umetuma wengine wamefika hapa ndio wachange watu, wajui kuconvince watu. Hawa watu wako wana power. Ile power Oburu analia hata kwa hii bunge la Jacaranda wana ground ni mbaya. Hapa ni one term. Na sikudanganyi, Ruto anaenda nyumbani ndugu yangu. Na ground ni mbaya. Na kama nakudanganya, enda chukua simu, piga kwenu. Ndio ujue ground ni mbaya. Na ni mbaya kabisa. Umejua naangalia nikipima watu hapa na ni mbaya. Wacha niingie kwa James Orengo mwenyewe, coach. Mtu akiona hapa kitu anaona hapa, Oburu ataona next year. Nimesikia kama mtu anasema nataka kukompea Oburu Odinga mwenyewe na James Orengo. Mtu anapigania Kenya. Mtu ulisoma kwa kitabu, hata kitabu ya prima hatukusoma Oburu Odinga. Aneno dede kacha mulumu kucha, uliona Oburu? Hakuona Oburu. Na Asian government, multi-party, early 90s. Doc lawyer mwenyewe James Orengo alikuwa hapo ndugu yangu. Sometime ukiongea about Orengo, rudi chini pia uende uangalie na who is Orengo? Huyo Orengo ni nani? Orengo hawezi retire kabla Oburu Odinga retire bwana. Wacha kutupimia bwana. Oburu Odinga ako na 80 something. Orengo bado ni kijana mdogo, na kama unataka kujua Orengo ni mdogo. Jamaa Mr. Speaker, just protect me. Kama wanataka kujua Orengo ni mdogo, leta mahindi ngumu saa hii, leta tu mahindi ngumu, upe Orengo na upe Oburu na upige firimbi, nani atamaliza? Ndugu yangu Mr. Speaker, because nimeona unafika karibu, nasema hivi
Wewe good. Leo sio vita, ni kesho, sio leo.
Mr. Speaker, nikiongea about Orengo kidogo Mr. Speaker. Mr. Speaker, utaniongeza dakika moja because naona wanapiga kelele. Sawa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikiongea. Mr. Speaker, kumbuka Yesu akipelekwa juu ya msalaba, Yesu alisema aje? Baba yangu, just forgive them. Wajui kitu wanafanya. Na sababu gani? Walijua kweli huyu alikuwa the son of God. Kitamba ya hekalu ilapasuka mara ngapi? Mara mbili. Unaona? Je, nataka kumwambia wale watu walifukuzwa Orengo hapa Siaya, hapa Seme. Orengo, just forgive them. Hawakuwa wanajua kitu wanafanya. Wangejua wanadili na lawyer na mtu alipigania Kenya, hawangeleta magoons. Sasa Mr. Speaker, saa hii signing tulifanya, niliona Simba Arati ameanza kulia Mombasa, ndugu yangu. Simba Arati, Sifuna wezi rudi. Sifuna wewe ni kijana yetu na wewe ndiye striker yetu. Masasa Sifuna ni striker. Babu Owino mwenyewe kijana anasa Mumanda wewe daktari, lawyer, pilot, engineer. Huyo Nyasachiel akishika hapo midfield, aki hapa iti Linda ground utaleta nani?
Na timu ya bodaboda imepigwa.
Utaleta nani?
Pika, leo timu ya bodaboda imepigwa.
Wewe Bwana, usipige mwenzako.
Hiyo Chelsea, speaker waambie Chelsea.
Hizo sasa tabushi. Counties. Na mwanzo kabla nianze, ningependa kuleta salamu ya wafuatayo kutoka State House. Kutoka State House. Salamu ya Ken William Nyakomita, MP Kasipul Kabondo incoming, kuleta salamu ya John Mbadi and Raymond Omolo wafuatayo. Mr. Speaker, asante sana kwa kunipea hii fursa, na ningependa kusema hivi. Daktari William Samoei Ruto, I know charlatan politicians are trying to con the ground, but nobody will win. I want to declare this. This is the high time for youths to erect their antenna to know who is who for the next coming 2027 election. I'll be patient while the president is talking for 7 county. Nataka kusema hivi. James Aggrey Orengo, nasikiza unaitwa majina siku hizi, mara ODM party leader, you are the flag bearer. James Aggrey Orengo, wacha ODM baba alilea ikue ODM.
Kabisa.
I want to tell you, you are my father. Na ifai nisimame hapo kwa media nikiongea na wewe Jacaranda. You are trying to take my age mate, you'll traverse toward the Hague. Refrain. Hakuna venye you can just form a segmented party that is partyless, that is not known. James Aggrey Orengo. We are not charlatan political dwarf. Refrain. James Aggrey Orengo. Hii Babu Owino na Sifuna, party yenu ni party gani? Party yenu ni party gani?
ODM.
Partyless.
ODM.
Na unazunguka na watoto wetu wote, mara Homa Bay, mara Nyanza, mara Siaya, mara Kakamega, kwa changa tupu,
Bolo yeng.
changa tupu.
Bolo. Bolo.
Sitaki nifike hapo. Baba, we love you because I call you, you are age mate of my grandpa. You should refrain out of politics. Hata Kidero akuwe pia hapo. Yasoba. Kwani nini? Your age has drained, has depleted.
Kidero mane?
Bwana, boss, please, please, conduct your beaker.
Kidero mane?
Conduct your love beaker.
Weka point. Kidero mane miwacho?
Wewe, when the grassroots president is talking, shut up your beaker. Order, shut up your beaker. Speak up your Who are you?
Wacha kujibizana msomi bwana.
I'm telling this young boy mwenye ana support your group aende school and asome. Who are you to talk when president is talking?
The king must be respected.
I want to tell this. There is no way. Nilisikiza kuna wabunge wengine hapa wanasema mara American people are supporting and supporting Museveni to give. I want to tell you that Museveni, you are not in a combination with Trump and this other politician, political who are selling political nonsense here, that American Trump is not joining any forum with Museveni. Na nataka kukuambia hivi, William Samoei Ruto, daktari, Kenya hapa tuko sawa zaidi, tuko safi zaidi, na tuko two term, na tuko two term. Ken William Nyakomita, tuko two term, na nataka clean sheet ionekane wazi kwa kamera. Tuendelee hivyo hivyo, hakuna mushkili. Wakenya nawatakia vyema, mayouth wenzangu nawatakia vyema. Election 2027 wote kuwe kwa bika. Thank you very much.
Mawe, weka mawe.
Rezo hujaomba rent.
King, weka mawe.